Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tunaendelea kupeana update mbalimbali za nafasi za kazi na taarifa zingine. Tangazo limetoka tarehe 2 ambayo ni leo Machi 2024. Kuna nafasi za kazi katika vyuo vya VETA. Actually sitosoma matangazo yote kwa ujumla, cha msingi tu nitakuonesha hizo nafasi, yani sitakusomea maelezo yote isipokuwa nitakuonesha hizo nafasi ambazo zimekuwa announced. Cha kwanza kuna hii nafasi inaitwa vocational teacher, nafikiri ni level 2 electrical installation. Kuna nafasi 12. Kwa hiyo kama umesoma au wewe ni fundi wa umeme, basi nafasi hizi zipo 12 katika vyuo vya VETA. Nafikiri wanaonesha duties hapa. Kuna kazi mbalimbali ambazo utaenda kuzifanya pale kama vile kuprepare instructional plans and a scheme of training na nyingine nyingi ziko hapo. Unaweza ukapitia ili tangazo ukalisoma binafsi. Lakini pia qualification ambayo inahitajika ni mtu lazima awe ana full technician certificate au awe na diploma in electrical engineering na nyingine nyingi ziko hapo. Lakini ukiacha hiyo, kuna nafasi za kazi zingine ziko na posti 8. Inahitajika vocational teacher level 2 katika electronics. Nafikiri bado na yenyewe ina base hapo hapo, na hizo nafasi utaona hizi duties mbalimbali ambazo zitakuwepo, lakini huyu mtu ambaye anaomba lazima awe na full technician certificate na au awe na diploma in electrical engineering. So naamini watu ambao wamesoma vyuo vya VETA hizi ni nafasi zinawarudia wenyewe. Lakini nani ajira zingine nafasi 7 zinahitajika ni vocational teacher level 2 katika upande wa plumbing and pipe fitting. Wale watu wa mabomba ya maji na nini, kuna nafasi 7 ziko hapa. Duties utaziona hapo. Lakini ukiacha hiyo, kuna nafasi zingine 7 za ajira kwa upande wa carpenter and joiner. Hawa wataalamu wa carpenter, mafundi viti nini, nafasi ziapo. Lakini kwa watu wengine ambao walimu wengine wanahitajika, walimu wa painting and sign writing, hapa kuna nafasi 3, sawa, ambapo quality za usomaji ni zile zile. Lakini pia kuna hii inaitwa welding and metal fabrication, kuna nafasi 13. Walimu ambaye atakuwa anajua kufundisha au amesomea masuala ya welding pamoja na metal fabrication, kuna nafasi 13. Same applies pia kuna nafasi zingine 5 upande wa fitter mechanics. Hii sijui ni nini fitter mechanics, nafikiri wenyewe ambao wamesomea wanajua. Lakini kuna hii inaitwa mechatronics. Mechatronics na yenyewe sijui ni kitu gani, ni posti ni moja, unaweza ukafuatilia hapo. Lakini pia kuna nyingine information and communication technology, kuna posti 9. Mwalimu anahitajika wa ni vocational teachers upande wa information and communication technology, ziko posti 9. Lakini pia kuna walimu wanahitajika wa design, sewing and clothing technology, upande wa ushonaji kuna walimu wanahitajika walimu 21 upande wa VETA. Hizi ni ajira official kabisa. Hapa lazima uwe na diploma in clothing and textile technology kama umesomea. Sehemu kuna wanahitajika walimu vocation teacher level 2 ambao ni motor vehicle mechanics, wataalamu hawa wa ufundi wa vyombo vya moto, magari, pikipiki, hapa ni pikipiki. So na no, motor vehicle magari, motorcycle ndo pikipiki. Na walimu wanahitajika walimu 7, lakini wanahitajika tena walimu wengine upande wa electrical installation 7, ziko nafasi 7. Pia wanahitajika walimu wa assistant vocational teachers, sasa hawa ni assistant plumbing and pipe tightening, ni posti ziko 6, qualities ziko hapo unaweza ukazipitia. Lakini kuna assistant vocation teachers upande wa carpenter and joinery, nafasi ziko 4. Kuna hapa assistant carpenter vocational teacher upande wa mason and bricklaying, hapo mafundi ujenzi wako hapo. Na kuna nafasi zingine nyingine ziko welding and fabrication, nafasi ziko 6, hawa ni assistant vocation teachers. Lakini kuna nafasi zingine hapa zina fitter mechanics. Kwa hiyo zile ambazo zimetangazwa mara ya kwanza wanahitaji pia maassistant wake. Kwa hiyo posti ni nyingi, na nadhani unaweza ukaliona ile tangazo, nitaweka link hapo uweze kuidownload uweze kuapply kama unazo sifa.
Kwa maswali au kama una swali lolote linalohusiana na maswala haya, basi unaweza ukaniandikia kwenye comment na mimi nitakuwa wa kwanza. Kuna nafasi za cook level 2, wanahitajika watu 32. Kwa hiyo application ni nyingi sana. Assistant warden sijui ni watu gani wako hapo, unaweza ukapitia na wewe mwenyewe ukaangalia. Kwa hiyo nafasi ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Tangazo kwa upande wa walimu wanaohitajika upande wa VETA. Hili tangazo limetoka leo na actually ni refu sana, lakini mwisho wa kuapply deadline ni tarehe 15 Machi. Kwa hiyo leo ni tarehe 2, mwisho wa kuapply ni tarehe 15 Machi. Kwa hiyo ni vizuri uka apply now na applications zafanyika kupitia Ajira Portal. Thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.